Tunapokuja tunakutana na askari. Sasa juu ardhi na ardhi na askari sijui walishikana wapi. Kila siku bunduki iko mbele yetu. Tulipigwa risasi hapa tarehe 3 mwezi wa 5, tulirushiwa risasi 5 hapa. Tuko na OB number, tumeenda kuandikisha statement. Wale walifanya hiyo kitendo najulikana na ndio na ofisi ya DC yao, but hakuna action yoyote imechukuliwa mpaka wa leo, mpaka wa leo. Tumewatajia majina ni hii walioleta, tumewafanyia hii, hakuna chochote ime.
Ile kitu mimi naomba, sisi tumechagua viongozi hapa, sisi ni watu wa Isiolo, hata vibanda yetu ni ya Isiolo, kura tumepiga hapa, lakini hapa tunaambiwa ni Meru, kesi yote tunaenda huko. Na hata kama tunaenda kesi huko, tuko na haki kwa hii viongozi tumechagua, tunataka hii viongozi watusaidie. Nauliza hii viongozi kuanzia governor mpaka chief, hatujawahi kusikia hii madhara yote kama wanaongea hata siku moja. Watu na wao hapa na ripio hapa, hata tumefurushwa shamba tunakosa. Kuna watu walikuwa wanalima hapa wanakula hapa, sasa hawana chakula. Hii viongozi yetu mimi nawauliza, mbona hamtushughulikii? Tunaomba mtushughulikie, hatuwezi taka tu serikali tushughulikie na nyinyi mnakaa. Jameni. Kwa hivyo tumepeleka lalamiko yetu kwa waziri ya usalama atushughulikie na serikali, tuko kwa hali hatari.
Wakati sina kuja shamba, bunduki nalia juu yetu, na bunduki sijui bunduki halali au bunduki haramu, sisi hajajua. Ya pili, meshikana DC ayona dio, wakati sina ingia shamba, polisi nakuja na nasa sisi, polisi nakimbisha sisi, na serikali, waziri, hata rais yetu Ruto kuja angalie society hii.
Juzi kulikuwa na mvua, watu wakaamua kuja kulima shamba hapa. Tulipokuja tulipata serikali wako hapo wanatufukuza mpaka na bunduki. Kuna ushahidi ya hiyo, hata iko video hapa, nafikiri kijana ako naye, vile tulipigwa na serikali na tukatoroshwa, ardhi yetu tunanyang'anywa kwa nguvu. Hatuna pesa, hatuna pesa, lakini haki yetu tunaweza kujitetea. Hivyo tunaomba serikali ya national government na anayehusika na usalama na pia ardhi, hata Supreme Court, Council of Kenya Muslims watusaidie juu hata ni misikiti tulichomewa hapa. Hiyo misikiti pia misikiti hatuna uwezo wa kujenga saa hii, hata tunafurushwa, mbuzi zetu hazikuli upande, na wale watu wanatufanya hivyo ni wageni, si wa.
Tunataka hii maneno iende mpaka president, waziri ya usalama akuje Isiolo, angalie Isiolo. Watu wa Isiolo wameumia, watu wa Isiolo tumekufa, watoto wetu hawana ardhi, sisi hatuna ardhi. Baba yetu amekufa hapa, mama yetu amekufa hapa, sisi hatuna pahali ya kwenda.
Aingilie katikati, atusaidie, watusaidie.